Kwingineko, mhubiri Ezekiel Odero leo alibanwa kutohudhuria mkutano wa maombi maarufu Crusade katika kaunti ya Machakos. Inasemekana kwamba alinyimwa kibali na maafisa wa usalama ikidaiwa ni kutokana na masaibu ambayo yanamwandama hadi sasa. Uchunguzi bado unaendelea na polisi wanasema kwamba hawatamruhusu hadi kesi dhidi yake itakapokamilika. Kevin Mutai yu hapa na maelezo zaidi.
Imekuwa ni pigo kwa mhubiri huyo wa kanisa la New Life Prayer Center huko Mavueni, kwani leo alikuwa ameandaa jukwaa la Crusade. Mara ya mwisho kuandaa mkutano wa maombi Nairobi, maelfu ya Wakenya walifika. Polisi walimnyima kibali ikisemekana ni kutokana na kesi zinazomwandama. Ezekiel Odero alikuwa andamane na wafuasi wake pamoja na wale wa Pius Mwiru kufanya mkutano huo uliokuwa unatarajiwa kuvutia umati mkubwa.
Kanisa lililoomba permit ya kufanya ile mkutano lilikuwa ni kanisa la Bishop Mwiru. Kisha wakapata permit kwa jina la Bishop Mwiru. Ikakuwa kwamba Bishop Mwiru amemwalika Pastor Ezekiel kuja kama mgeni washirikiane katika ile kanisa. Kutokana hayo basi ikasemekana kwamba Pastor Ezekiel hawezi fika Machakos sababu permit ilikuwa ya Pastor Mwiru.
Ezekiel amekubaliwa kufanya ibada kanisani mwake pekee, kwani sasa huenda mipango ya kufanya mkutano wa Nairobi pia zikaambulia patupu.
He intends to be in Nairobi from 9th, 10th and 11th.
Kuna hasara iliyotokea pale katika kuahirisha ile crusade.
Ezekiel anachunguzwa kwa madai ya kuhadaa wafuasi wake kuingia kwenye dini yenye mafunzo yasiyokubalika na serikali, kuchangia maafa ya wafuasi wake miongoni mwa mashtaka mengine. Mahakama ilimwamuru kufika katika makao makuu ya DCI Mombasa kila Jumatatu kuhojiwa kuhusu madai hayo.
He's just like any other Kenyan who enjoys those fundamental rights. And one of them is the right to worship. And the right to worship is to have his congregants. Why stop him in the tracks?
Kesi dhidi ya Ezekiel itasikizwa tena tarehe 13 mwezi ujao katika mahakama kuu mjini Mombasa. Kevin Mutai, NTV, kaunti ya Mombasa.